Welcome back to Checkpoint. Let's take a look at our special feature. Now, tonight, we bring you a story of redemption, resilience, transformation, and the power of second chances. Once trapped in the world of crime, addiction, and personal downfall, some former criminals from Githurai in Kiambu County have fought their way back, this time not with their fists, but with their hearts. Through the discipline of boxing and faith, they're changing the lives of other young people one punch at a time, steering them away from the very same pitfalls they once fell victim to. Here is KTN's Wanjiku Wanjiru with a special report dubbed Reformed by the Ring.
Wengine walikuwa wanaweza hata ua watu.
We did drug, we did some crimes because that was the order of the day.
Yeah, hata mimi mwenyewe nilikuwa arrested, nikaenda jela, not once, not twice, not thrice.
Everybody is a sinner and fall short of the glory of God.
Tuna hakika wakipitia ile njia tulipitia hawatamaliza vizuri.
In this modest gym in Githurai, they are putting shoulders to the wheel to finesse a craft they love so dearly. It is an activity they have embraced wholeheartedly, and often you'll find them here on a daily basis. Young boys and girls lacing up their gloves, not to fight the world, but to fight for their future. Meet Timothy Okech, better known as Uche, and John Ochieng, fondly known here as Chair, two men who once knew the streets of Githurai, not as mentors, but as criminals. Today, they are coaches, role models, and in Chair's case, an assistant pastor.
Naomba kwa sababu ya jina la Baba.
Raised amidst poverty and crime, both Ochi and Uche fell into a world of drugs, gangs, and constant run-ins with the law, and often they would fall victims of the harsh world they live in.
In fact, tukiwa vijana wadogo, tukiwa secondary school, tukigrow, tukianza kuletwa kwa gang, kuna wengine wetu walikuwa wanafanya crimes kubwa kubwa sana. Hata wengine walikuwa wanaona hata guns, wengine walikuwa wanaweza hata ua watu, wanafanya commit murders, robberies.
One afternoon, I took a lot of drugs, and so ahead of me, when I was going home, ahead of me was my dad coming. And so I was in just a bad state, even my dad, yani hata angetaka kuniangalia.
Hakuna kitu sijatumia, kitu yote inaweza haribu mtu kichwa nilitumia.
They say the absence of positive role models in their society made it easy for them and other young people to view crime as an option for survival.
Wakubwa wale walikuwa hapo walikuwa hatufikiri sana, na kitu ya maana angekwambia ufanye labda ilikuwa kitu inaenda against maybe vile maisha inafaa kukua, ama ufanye kitu ile ifai kufanyika. Now ilikuwa ni upon to us ujiambie kama unafaa kufanya kitu mzuri, wewe mwenyewe utajiambia kwa kichwa, ama unafaa kufanya kitu mbaya utajiambia wewe mwenyewe.
Growing up in Githurai, a neighborhood known as a hotbed for crime, life threw limited opportunities their way. Without proper education, they found it difficult to resist the temptation of crime.
Ukiangalia Nairobi wakati ya zamani kulikuwa na Eastlands, kulikuwa na Kawangware, kulikuwa na Kangemi, kulikuwa na Kibera. So watu wa hizo mtaa zingine walikuwa wanajua Githurai ni mahali ni ushago, ni kwa mafala, ni kwa watu wajachanuka. Na wakati sisi tulikuwa tuna grow sasa, tukakuwa pia sisi tunataka kuchukua stake yetu, tujulikane pia sisi tuko. Na hiyo ilikuwa wakati ya gangs, sababu hizo wakati ungetembea peke yako.
Poverty was a major driving force towards crime and addiction. Uche and his peers formed gangs, terrorizing residents and feeding their drug habits while instilling fear among Githurai residents with reckless abandon.
Tukaform pia sisi gang zetu, tukaform football club yetu, tukaform boxing club yetu, tukienda tukipatana nao huko, tunashindana nao, tunawaonyesha pia sisi tunaweza fanya kile wanafanya, tunaweza fanya better than them. Na pia ikikuwa mara mingi mkienda ball, mkienda reggae, mkienda boxing, mambo ilikuwa iishi vizuri.
By the 1990s and early 2000s, Githurai's name became synonymous with danger and crime, precipitated by the actions of people like Uche and Chair.
Barabara ni moja, geti ya gezo ni moja hivi, so kila mtu anapitia wapi hapo, unaona? So kuchukua ilikuwa ni rahisi, unaona, kuchukua ni rahisi. Kofia, kuna saa, mtambo, ndechu, kasilva hivi, unasikia? Hiyo ni wakati wa ujana yetu, unaona.
Then tukiwa less, kuna place ilikuwa inaitwa Kona Mbaya. By then kulikuwa na mpaka Mungiki hapa Gedho. One time nakumbukanga there was a very fierce, fierce fight in Githurai about Kona Mbaya, Kamjesh, ilikuwa inaitwa Kamjesh na Mungiki.
Huyo dem nimemtuma tei yake na yangu, waziri akamnyang'anya. Huyo sasa akakuja akaniambia ati waziri, ati nani amekunyang'anya? Tukaenda. Mimi hata sikumuuliza swali. Alikis, unaona? Hapo kwa floor. Okay, lakini unajua Agush tokea bouncer kina Kinta, story imeisha. Hiyo tumeacha. Mimi nimerudi dancehall. Sina chance tu. Huyu mzee waziri aliniotea. Alinichanja John piga tavara. Okay, siku feel nilikuwa tei. We! Nilikuwa tei. Sasa hii na nimevaa 14 49 years. Sasa mahali nienda nikakaa chini nasikia kitu moto. Ai, nini moto huku? Kuangalia hivi kugusa hii nikaona ni damu. Sasa niende kwa choo uangalie damu inatoka wapi? We! Nimechanjwa mzee. Wewe matumbo hivi.
The Githurai bus stop was the epicenter. For many, it was a starting point. Some came to Nairobi chasing dreams, others fell into crime. With odd jobs like hawking, toting and beba beba, directing passengers and hustling for survival, the bus stop often opened door to addiction and the criminal underworld for most of the youths. But the streets eventually took a toll. For Uche, years behind bars became a turning point. Watching close friends die or get imprisoned, he began to question everything.
Ilifika mahali ukaanza kujiuliza watu wana dedi, si tuko bado kwa gang, tuna run gangs, wengine wameenda jela. Yeah, hata mimi mwenyewe nilikuwa arrested, nikaenda jela, not once, not twice, not thrice. Ilikuwa ni kama routine.
So we found ourselves huko Thika na tulimaliza 14 days. After 14 days, wazazi huko nyumbani juu watu walikuwa wanajulikana. Hiyo mtaa ilikuwa na watu wanajuana. Wakaenda wakaongea na yeye nini, ka reconcile, akasema alipwe, sijui kile alikuwa anataka alipwe, akalipwa. Akakuja kotini wakati tulikuwa tunarudi hearing, and then aka withdraw the case na tukatoka. So since that time nikasema never again.
Nililose family members. In fact, mimi mwenyewe nililose son yangu. Isipokuwa my son amekuja kupass 2016. Alipass the year 2016, but alipass still akitembea na vijana wa hapa kwa mtaa.
Their transformation wasn't easy. Skepticism ran deep from family and fellow gang members, but over time, their commitment inspired others.
Watu wanasema huyo atarudi tu, achana na yeye. Unaona, atarudi tu, atasikia njaa, atarudi tu. Unaona, the year 2002. Unaona, even I came to Jesus. Yes, I was saved. And when I go back, my real wife will not believe it. Yes, ambia mimi kuanzia siku ya leo mimi nimeokoka. Kazi nani? Wewe.
Wakati nilikuwa naanza kuziwacha zilini affect kidogo, sababu nilikuwa nasimama ama natembea saa ingine na faint, najikuta nimefaint. Mabeste yangu wananichukua wananiweka mahali na ndo narudi naamka after kitu kama 10 15 minutes.
Armed with the boxing skills they'd learned over the years, They formed the Thailand Boxing Club to support other young people, training upcoming boxers 6 days a week at the Githurai Social Hall.
Season ya kwanza tuliingia kucheza Nairobi League, tulishinda ligi 3 years consecutive zikifuatana, mpaka tukakuwa wow, wazee, kumbe tunaweza fanya hii kitu.
Every punch they throw is a step away from possible trouble, but a step closer to a better life.
Tunaambia vijana, nyinyi mko poa sana, mko na watu wanaongelesha. Sisi hatukuongeleshwa na watu. Maybe ningeongeleshwa na mtu ningekuwa mbali sana katika kwa maisha.
As a result, many school-going children are kept away from social ills through training and sparring tournaments.
Napenda boxing juu naichukulia kaa career na ni kitu napenda kufanya.
Very many people in this club have been able to go higher. They have been able to reach the national team of Kenya. As my sister, I usually call her my sister. Her name is Friza Asiko. Through boxing, she has been able to be employed in the Kenya Defense Forces, and I am also looking forward to be like her.
Nianza boxing nikiwa na 9 years. Since 9 years hadi saa hii niko na miaka 25. Nimekuwa nikitrain hapa. Hii ndio club najua. Imenitoa pia mi kwa crime. Nilikuwa naendaga stage hapo. Hapo stage kwa na mambo mengi, wizi wa masimu nini.
Ever since they started, support has poured in from parents, community members, and even law enforcers who now view the club as a pillar of hope.
From here, they are able to get an opportunity to get even scholarships and to get even jobs. For those people who are able to give them jobs because of their skill and their talent ambayo wameweza kuiona. And so we thought it's a very, very good idea because inasaidia the young people to be able to come up and to grow.
Discipline iko juu, pia mimi ninamchallenge na pia ninakaa karibu na yeye. Juu usipokaa karibu na mtoto yako huwezi jua tabia zake.
For Chair, redemption also came through faith. Today, he splits his time between the boxing ring and the pulpit, guiding others not just physically but spiritually, making a difference one day at a time.
Even the Bible says that when you are in Christ, the old are gone and now the new has come. So you are a new creature. So you should not allow people to judge you with your former things. Bwana ukasema ya kwamba ukakinywe kama kumbukumbu ya damu iliyomwagika msalabani ni kwa sababu yenu.
Today, they are hopeful that the government and well-wishers will embrace and support boxing as any other sport, as from it, lives are changed and talents are lifted. From criminals to mentors, from thieves to givers, Uche and Chair prove that no past is too dark to find the light. And this is their advice to them that walk in crime and addiction.
Isikuwe ni una justify ile maisha unaishi kwenyu ati ni mbaya inakutuma uende ucommit crime. No, haifai ufanye kitu kama hiyo. In fact, unafaa work hard, ufanye kazi na mkono zako, upate doo, ndio hata ukipelekea mzazi wako hiyo pesa, at least unajua anakula pesa itujatoka mahali pabaya.
Hizi vitu za haraka haraka hazisaidii. Patience pays.
Crime si kitu poa. Unaweza kuwa unafanya crime saa hii ukiona we ni mnoma sana, ukiona we ni mdeadly, lakini utafika age we mwenyewe uta regret. Si kuwa na hizo nini, unarudisha mind nyuma, unakaa hivi hata unajiuliza nilikuwa nafanyanga nini, uta regret sana.
These are the faces of redemption, proof that with the right support, determination, and belief, change is not just possible, it's happening. Wanjiku Wanjiru, KTN.